Wateule. Sikia ndugu, siku zimekaribia za kurudi kwake Mwokozi, kuwachukua wateule. Sikia ndugu, sikia ndugu yangu, sikia, umetekwa na wenye nguvu tangu zamani. Sikia, sikia, umetekwa na wenye nguvu tangu zamani. Sikia, sikia, umetekwa na wenye nguvu tangu zamani.
Kwa neema ya Mungu tumeifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnakaribishwa sana hapa kanisa la PEFA Magadini. Mungu awabariki, karibuni sana. Mimi ndio mchungaji mwenyeji, naitwa Mchungaji Massawe, lakini pia pamoja na sisi niko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ibrahimu Mko ambaye tuko naye hapa, asimame apunge. Karibu. Amina. Asante. Lakini pia tuko na Mchungaji Amlike kutoka kanisa la TAG hapa jirani Dachikona, asimame atupungie. Nafikiri wataendelea kuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nianze somo langu. Hatua ya somo langu, kama unaandika, kama nilivyosema, kichwa cha somo pale, andika kusifu na kuabudu. Lakini ninakuja, kwa nini wewe ni kiongozi wa kusifu na kuabudu? Kwa nini wewe kanisani umepewa nafasi ya kuwa kiongozi wa kusifu na kuabudu? Hiyo ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Pale kanisani Mungu kama amekupaka mafuta pale, wewe uongoze ibada ya kusifu na kuabudu. Lile sio tamasha. Tunawaongoza watu kwenda mbele za Mungu. Kiongozi wa kusifu na kuabudu, ujue wajibu wako namba moja, kama umesimama kuongoza watu kwenye kusifu na kuabudu, tunaongoza watu kwenda mbele za Mungu. Tunawaongoza watu kupeleka ibada mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa sio mahali pa kuonyesha show. Hapa ni mahali pa kutoa ibada ndani yetu ambayo tutaambukiza kwa wale tunaowaongoza, na wao wapokee moto wa ibada waende kumpa Mungu ibada. Iende mbele za Mungu. Sijui kama naeleweka. Ibada nyingi unakuta viongozi wa ibada, tukiendelea huko mbele utaenda kukuta hivi. Watu wanaweza wakaruka, wakavua mashati, wakapanguza jasho, lakini hakuna mguso wa Mungu. Hakuna mguso wa Mungu. Lakini kusudi la kusifu na kuabudu, kusudi kabisa ni kumpelekea Mungu ibada. Ni namna, ni njia ya kwenda mbele za Mungu, au maana nyingine ni njia ya kwenda kwenye kiti cha enzi kupeleka ibada mbele za Baba yetu wa mbinguni. Lakini ili tufanye hivyo tunahitaji kiongozi ambaye ameiva ibada ili atupeleke pale mahali tunapotaka kufika. Tukiangalia Nyakati, tusome Nyakati wa Pili Sura ya 5, Nyakati wa Pili sura ya 5 anza mstari wa 11 mpaka wa 13. Naomba msomaji mzuri asome. Nyakati wa Pili sura ya 5 11 mpaka 13. Msomaji mwepesi hakuna. Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 11.
Sura mstari wa ngapi?
Wa 11 mpaka wa 13.
Biblia inasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Heman na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, yaani Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni timu ya kusifu na kuabudu kwa wakati ule, ambayo iliandaliwa kwa ajili ya kuwapeleka watu kupeleka ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipomsifu Mungu, walipomsifu Mungu. Unajua siku hizi watu wanajisifu. Mara nyingi watu wengi wakisimama hapa wanajisifu, hawamsifu Mungu, na hata nyimbo zinazoimbwa haziimbwi kwa maana ya kumgusa Mungu. Tunaimba nyimbo za kugusa mahitaji yetu, za kugusa watu, lakini nyimbo zinapoimbwa za kumsifu Mungu, za kumgusa Mungu, na viongozi hawa wakawa wamemaanisha, matokeo ni haya tunayoyaona. Biblia inasema nyumba ya Bwana ikajawa na wingu la Mungu, utukufu wa Mungu ukashuka kiwango ambacho hata makuhani hawakuweza kuhudumu. Haleluya! Tunahitaji viongozi wanaosimama kutuongoza kwenye sifa, wasababishe moto wa Mungu unashuka, wasababishe watu wanafunguliwa, wasababishe watu wanaponywa, kwa sababu ibada tunapeleka kwa Mungu, alafu Mungu akiguswa, Mungu akiguswa na ibada zetu. Mmeshasoma habari ya Paulo na Sila, eh? Biblia inasema walipokuwa wakiomba na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, Mungu alipoguswa na sifa, Mungu alishuka. Mungu aliposhuka, gereza likafunguka, milango ikaachilia. Kwa hiyo viongozi wa kusifu na kuabudu, ni vizuri tujiweke tayari na tuwe tayari kutumiwa na Mungu, ili tunaposimama tuone wingu la Bwana likishuka mahali hapa. Haleluya. Mimi shuhuda nyingi nimepokea za uponyaji, watu waliopona kanisani. Sio wakati wa maombezi, ni wakati wa kusifu na kuabudu. Ndio watu wengi walisema tulipokuwa kwenye sifa, Mungu aliniponya, Mungu alinifungua, nilikuja nimeumizwa, lakini kwenye sifa Mungu alinitembelea. Mungu anapoguswa na sifa, Mungu anaachilia uwepo wake katikati yetu. Mungu anaachilia utukufu wake, na utukufu wa Mungu ukishuka, watu wanapona. Tunahitaji viongozi, tunahitaji viongozi wa kusifu na kuabudu watakaosababisha uwepo wa Mungu ushuke, watakaosababisha moto wa Mungu ushuke. Hatuhitaji tu watu wa kutuonyesha hapa namna ya kuimba. Tunataka watu ambao ni waabudu na wanatuongoza kwenye ibada ya Jehova, wanatuongoza kwenye ibada ya Mungu. Mara nyingi waimbaji wengi wana maisha mabaya, lakini wanataka wasimame hapo wamsifu Mungu.
Bwana atusaidie sana. Katika Zaburi ya 33 mstari wa kwanza inasema kusifu kuna wapasa wanyoofu wa moyo. Wanyoofu wa moyo. Kabla hujamsifu Mungu kwanza lazima uwe na moyo safi. Lazima maisha yako na Mungu yawe safi. Uhusiano wako na Mungu uwe safi. Ushirika wako na Mungu uwe safi. Ukisimama hapa ukiimba, unajua Mungu hawezi kutumika na chombo kichafu. Maana Mungu ni mtakatifu. Na Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Unapokuwa umesimama kwenye utakatifu, alafu Mungu amekupaka mafuta ya kusifu na kuabudu, na wewe mwenyewe unaishi maisha ya kusifu na kuabudu, ukisimama hapa tunaona ni kerubi ameshuka mahali hapa. Utukufu wa Bwana unatembea. Unaimba, watu wanasema asimalize kuimba. Wewe unasimama hapa unaanza kusema imbeni, imbeni, mbona mruki? Mbona wewe hujaruka, unatakaje turuke? Sifuni katika roho na kweli. Wewe unasifu kwenye mwili, unatakaje tusifu kwenye roho na kweli? Na mtu ambaye anasifu kwenye roho na kweli, huna haja ya kusema sifuni katika roho na kweli. Ukisimama hivi lazima upako wako unaanza kutembea. Unaanza kutembea kwanza. Na ukiimba, hata kama mtu alikuwa ameazimia siimbi, lakini ukiimba mara mbili mara tatu ananyanyuka. Naye mwenyewe anaanza kuimba. Maana sio wewe, ni nguvu ya Mungu ndani yako inashawishi watu. Maisha ya waimba sifa, waimbaji niseme kwa ujumla. Hata tuna mpango, nilikuwa naongea na viongozi wangu. Tuna mpango kwenye wilaya yetu kutengeneza kwa semina ya waimbaji. Kwa sababu watu wanafikiri kuimba ndio kwenda mbinguni. Kuimba sio ndio kwenda mbinguni. Unaweza ukaimba na ukaenda jehanamu. Lakini maisha kwanza, maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako kwanza, maisha yako yawe ibada. Alafu usimame hapa utuongoze kwenye ibada. Haleluya. Kama una maisha yasiyo na sifa njema, usitegemee usimame hapo uwepo wa Mungu utembee. Usitegemee usimame hapo utukufu wa Mungu ushuke. Tunahitaji viongozi wa ibada ambao wamejitunza vizuri kiroho, ambao maisha yao ya kiroho yana ushuhuda mzuri, wana sifa njema kwa Mungu na kwa watu. Hivi unajua maisha yako pia yanavuta watu, eh? Si unajua? Hata ukifanya jambo jema sana, lakini kama tabia yako sio njema, watu wanakataa hilo jambo au wanalidharau hilo jambo. Lakini ukiwa na maisha mazuri kwa watu, ukiwa na sifa njema kwa watu, hata kama ukafanya kitu ambacho hakina umuhimu sana, lakini kinakubalika kwa sababu ya wewe vile ulivyo. Bwana atusaidie sana. Yaani nimesema leo mmekosea kunipa hii. Poleni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, msione hii ni huduma ya kawaida. Hii sio huduma ya kawaida. Huduma ya kusifu na kuabudu ni huduma kubwa mno. Ni huduma kubwa mno. Na kwa sababu unajua vitu vingi kwa Mungu, tunapoomba tunaomba ili sisi tupokee. Si ndio? Unaposikia neno unasikia ili wewe usaidike. Si ndio? Kitu pekee tunaweza kumpa Mungu, kitu pekee unaweza kumpa Mungu, na hata unapotoa hela, hata tunapotoa, unajua kwa nini tunatoa? Unajua kwa nini tunatoa? Kwa sababu tumeambiwa kutoa ni kubarikiwa. Si ndio? Bado tunafanya ili tubarikiwe. Lakini kitu pekee unaweza kumpa Mungu ambacho Mungu anapokea kama ibada wewe umempa Mungu au kitu umempa Mungu, ni tunapompa Mungu ibada ya mioyo yetu. Tunapomsifu na kumwabudu Mungu. Hicho ndicho kitu pekee tunachoweza kuwa tumempa Mungu. Kwa hiyo ni kitu Mungu anakidhamini. Mungu anaacha shughuli zote mbinguni, anasimama kupokea ibada. Haleluya. Mnajua kuna vitu vingi ukisoma Biblia inasema mkono wa Mungu, inasema malaika wa Mungu akatumwa, inasema nguvu ya Mungu ikafanya. Yaani kuna vitu vikifanyika Mungu anatuma malaika, Mungu anatuma sijui nani, lakini mahali ibada inatolewa. Mwambie mwenzako mahali ibada inatolewa. Mwambie tena mwenzako mahali ibada inatolewa. Mungu hawezi kutuma yoyote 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 kwenye ibada. Mzee wa siku ananyanyuka anakuja mwenyewe. Hapo hawezi kutuma, kwa sababu amesema sitampa mwingine sifa zangu. Kwa hiyo mahali sifa zinatolewa na amesema sitampa mwingine, anakuja mwenyewe kuchukua hizo Pokea hiyo sifa. Kwa hiyo ni eneo linalohitaji utaalamu na ujuzi wa hali ya juu sana katika kulifanya kwa ubora wote wa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitampa mwingine utukufu wangu. Anakuja mwenyewe. Ndio maana hata gerezani pale Mungu hakutuma. Pale gerezani sio malaika alishuka. Pale ni Jehova alishuka mwenyewe. Pale ni Mungu alishuka mwenyewe. Na Biblia inasema uketie juu ya sifa za Israeli. Mahali sifa inatolewa, Mungu anakuja anatamalaki hapo. Mungu anakuja anakaa. Ukisikia mahali yoyote Biblia inasema uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini ukisikia mahali Biblia inasema nguvu za Mungu, inaweza ikawa alituma malaika, alituma sijui kerubi, alituma nani, lakini ukisikia uwepo wa Mungu ni yeye mwenyewe amekuwepo. Ni yeye mwenyewe amekuwepo. Na tunaposema sifa zinasababisha uwepo wa Mungu, Mungu hatumi malaika kwenye sifa, anakuja yeye mwenyewe, tunauona uwepo wake hapa. Na hiki ndicho Musa alichojua. Akaambiwa nitatuma malaika aende mbele yako. Musa akasema hapana, siwezi kusafiri na daraja la pili. Akasema uso wako usipoenda na mimi, uwepo wako usipoenda na mimi, usitutoe mahali hapa. Na sisi tunataka uwepo wa Mungu kwenye ibada zetu. Tunataka nyie hapa muwe moto wa Mungu ndani ya ibada zetu. Ndani ya ibada zetu. Mtakaporudi kanisani, tunataka tuone mnaenda kuwasha moto. Na hakuna nafasi nzuri ya kuwasha moto kanisani kama nafasi ya kusifu na kuabudu. Na msituchoshe mkituambia pigeni makofi vizuri. Nyie mkikaa sawa sawa moto huku unawaka. Wewe huwezi kuja hapa una maji unazima moto unawaambia watu washeni wakati wanamwagia. Na wewe ndio una kibiriti cha kuwasha. Wewe ukishasimama hapa wewe ndio umeaminiwa hapa. Unajua watu wanakuja kanisani, yaani ni kama vile mbuzi wameenda mnadani. Si unajua kila mbuzi imetoka mahali yake na kila mbuzi na mawazo yake. Sasa na watu wanapokuja kanisani, kila mtu ametoka nyumbani kwake, kila mtu amekuja na shida yake, amekuja na jaribu lake, amekuja na tatizo lake, amekuja na mawazo yake. Kwa hiyo tuko tu hatuelewi. Lakini tunahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kushawishi, anatuondoa kila mtu kutoka mahali alipokuwa, anatufanya kitu kimoja. Alafu akishatufanya kitu kimoja, anatuchukua kutoka pale, anatupeleka mahali ambapo tunahitajika kwenda kumwabudu Mungu. Muda niliopewa umeisha. Asanteni, Mungu awabariki.
Yes. Hebu piga makofi mengine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asante sana baba mchungaji kwa neno hili la ufunguzi.